Asiposhinda uchaguzi huu anakwenda jela. Sasa njia moja ya kuweza kushinda ya ku avoid kwenda jela ni ashinde uchaguzi. Kwa hiyo he is a very desperate man. He is not running to the White House. He's not running for the White House. He is running away from jail.
Hatari sana.
Na hiyo kinga ambayo tumeiweka kwetu kabla hawajaweka watu wa TIS. Kwanza nikupe background juu ya TIS. TIS imeanzishwa, mara nyingi huwa akizungumza Tundu Lissu huwa napenda kumsikiliza sana, lakini kuna mambo mengine anasema ambayo ni ya kweli kabisa. TIS ni jeshi binafsi lililoanzishwa na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo Tundu Lissu anapozungumza na wakati mwingine anamkosoa Mwalimu Nyerere, mwe mnamsikiliza vizuri, kwa sababu huwa matamko yake yana uhalali wa kihistoria. Na kwa muda wote tumekuwa na TIS tangu miaka ya 60 na wana madaraka makubwa sana. Ilikuwa ni ule ulinzi wa wakuu wa serikali, Mwalimu Nyerere na watu wenzake akina Kawawa na kadhalika, ni kama political police, ila ilikuwa inaitwa nini zile rail guards, ile mipaka ambayo kwa kweli sio ya kisheria. Mipaka yenyewe ilikuwa inatolewa tu kwa sababu Julius Kambarage Nyerere ndio alikuwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo yeye ndio anajua kwamba huyu msimuonee, yule fanyeni mnavyotaka, huyu namjua, huyu na nini. Ni yeye mwenyewe ule ukatoliki wake na wema wake. Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mtu ambaye ana uadilifu mkubwa sana. Ndio maana hana bunge, hana magazeti, hana redio ya kumsumbua, lakini hakuiba senti moja ya mtu.
Okay, ili mute mic yako iwashe tena Jenerali. Ulikuwa unasema yes, hakuiba senti hata ya mtu.
Mwalimu hata senti moja, hana bunge la kumhoji, hana media ya kumzodoa, lakini yeye mwenyewe kwa Ukristo na wema wake na kujua yeye kazi yake sio kuiba, sio utajiri, ni kutumikia watu wake. Lakini TIS ilikuwa ni ya kwake. Na Mwalimu alituambia mara nyingi, hii katiba tulionayo, mkija kumpata mtu wa hovyo atakuwa dikteta. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini kama alijua hivyo akaiacha hiyo katiba wakati anastaafu? Hilo ni swali ambalo tunaweza tukalizungumza siku nyingine. Hiyo katiba ilikuwa inamsaidia kufanya mambo fulani alitaka kuyafanya, na alikuwa na nia njema. Hawa tulionao baada ya Mwalimu kuondoka, mimi siwaamini hata senti moja, ng'ombe wangu mmoja siwaachii, najua watamwiba tu. Kwa hiyo tujue kwamba tuna historical facts zilizotufanya tukawa hivi tulivyo. Hii TIS imewekewa sheria, na si mimi niseme ukweli, nilikuwa mshauri katika kampeni ya Benjamin Mkapa na tukamwambia ili kuweka saikolojia ya kisiasa vizuri katika nchi hii, hebu peleka sheria ya TIS bungeni. Kwa hiyo angalia TIS, sheria ya kwanza imekuja lini? Itakuwa ni mwaka 1996, kitu kama hicho.
Ni kweli.
Na hiyo ndio sheria aliyopeleka Mkapa kwa ushauri wetu, kwa sababu tulikuwa tunaogopa. Ukimuuliza Abdulrahman Kinana atakwambia vile vile kwamba ni hatari kuwa na chombo kama hiki ambacho kina nguvu ambazo hazijapewa definition, hakina mipaka na kadhalika. Sasa hawa waliokuja baadaye, sasa Nyerere hayupo katika Mkapa, yeye aliipitisha hapo, ndio huyo na yeye ameanza kuwa na uhuni wake, wakawaachia TIS wafanye wanavyotaka wao. Sasa inakuwa ni kama vile ni polisi binafsi.
ambayo inatuma fanya hivi, kamata huyu, weka ndani na nini. Sasa juzi ndio wamefanya marekebisho katika sheria hiyo hiyo aliyopitisha Mkapa mwaka 96 kuambia sasa hawezi kushtakiwa kwa makosa waliotenda. Hawa ni kina nani? Ni malaika hawa? Mfano watu wa kawaida wanagombana na vijana wenzao kuhusu wasichana, kuhusu mali, kuhusu starehe za disco na nini na nini. Hawa ni watu hatari, wasipowekewa zile zinaitwa nini, guardrail.
Mipaka. Inaitwa mipaka ya. Ulisema, nadhani hiyo ndio sahihi. Ya, jaribu kwa mute mic yako tena Jenerali.
Kwa hiyo nasema haya ni mambo ambayo yanahitaji kufanyika, kuwaelimisha watu wetu taratibu. Tumetoka wapi? Tumekuwa na matatizo gani? Tumekuwa na watawala wa namna gani? Je, wananchi wana nafasi ya kushiriki katika utawala wao na kutoa maoni yao? Kama hivyo nini. Nilikuwa naangalia mtu ananiuliza nilikuwa nje ya nchi, aliwepo, lakini nyinyi East Africans namna gani? Hawa watu si mmewachagua wenyewe. Kwa mfano Kenya, kama wanakwenda kuwataka wale vijana Gen Z wanakwenda kuattack Houses of Parliament, does it make sense? Nikaambia it does, kwa sababu kuna katiba mpya mwaka 2020, 2010, samahani. Na mimi ndio sababu huwa sipendi sana kusema oh, tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji kweli, lakini sio mwarobaini. Katiba mpya iwepo, lakini vile vile muwepo na nini na software ndani ya vichwa vyenu, ndani ya mioyo yenu ambayo ina ukatiba. Sio katiba tu. Katiba ni kama alivyosema mtu mmoja, ni kipande cha karatasi, lakini ukatiba mioyoni mwenu, katika dhamira zenu na katika akili zenu, kwamba mnaishi ile ukatiba. Ndio maana Kenya wamechoma bunge baada ya bunge lenyewe kuchaguliwa kutokana na katiba ya mwaka 2010, katiba nzuri sana, lakini wanaona kwamba wale wabunge waliopelekwa na hiyo hiyo katiba ndani ya bunge hawawakilishi wao tena. Na mimi nataka kusema hata hii katiba tulionayo mwaka 1977 imejaa viraka toka kichwani mpaka unyayoni, hairuhusi mambo mengi yanayofanyika sasa hivi, kwamba hela zote anazo, mara rais anaweza kaamua leo natoa shilingi bilioni 3 huku natoa, mpaka watu wameshazoezwa sasa kwamba wakitaka kitu wamwombe Mheshimiwa Rais awasaidie. Hapana, rais hana hela. Hela ni ya bunge, hela ni ya bunge. Bunge letu hilo kibogoyo hilo ambalo limejaa nini COVID-19 na kila kitu, kila aina ya uchafu ndani ya bunge lenyewe, lakini bado hela ni ya bunge, sio ya rais wala sio ya waziri wala sio ya mtu mwingine yoyote. Waelimishwe wananchi, wadai vitu ambavyo ni vya kweli, sio hii kiini macho tu ambayo tunauziwa kila siku. Na tujue kwamba mawazo yetu ndio yanaweza kujenga mustakabali wa nchi yetu, na watu wasiseme kwamba siasa sio
Washa mic tena Jenerali, naona umemute tena.
sawa. Kwa hiyo Damaria, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Najua kwamba sijaonekana katika mahafali hii kwa muda mrefu, lakini niko pamoja na wewe. Sijafikia ile nini extreme view yangu ni kwamba one way or another initiative kama hii ungeweza ukaifanya pamoja na wasaidizi wako. Tutafute njia ya kuwapa uwezo, lakini tuweze kuandika mawazo yetu kuhusu namna ambavyo tunaendesha shughuli zetu za kiutawala na za kisiasa na za kijamii nyingine katika nchi yetu, na tusiwaruhusu wahuni. Na hii nataka nilirudie, Tusiruhusu wahuni ambao wameshajipenyeza katika institutions zetu, including TIS, including media, including bunge. Bunge kuna uhuni mkubwa sana unafanyika sasa hivi, ambao tunatakiwa tusiuendekeze na tusiruhusu ukaendelea. Utawala, kuna wizi mkubwa sana ambao unafanyika. Ile investigative journalism ishauawa sasa hivi, sijui kama kuna radio au gazeti ambalo linaweza kufanya investigative journalism. Muckrakers wako wapi wa Tanzania? Juzi tulikuwa tunauliza nani wanaweza wakasema kwa kuangalia shughuli inayofanyika hapa, najua kuna wizi, nataka kufanya upelelezi ili nidhihirishe huu wizi ni kweli unafanyika na wanaohusika waseme. Nchi hii miaka 5 iliyopita mpaka leo hii hujasikia kesi moja muhimu inazungumza juu ya ubadhirifu au wizi serikalini. Ina maana tumemalizana wizi na ubadhirifu na rushwa. Hivi hii inaitwa nini? TAKUKURU inafanya kazi gani? Tumejiuliza maswali kama haya. Je, kama hakuna kesi mahakamani ina maana kwamba wizi serikalini umekwisha? Imebaki kesi zilizoko sasa hivi ni za Chadema. Hawaoni haya. Maria, na kuomba samahani sana kwa labda kwa kusumbua na mawazo yangu ambayo
Hapa. No, tumefurahi sana, tumefurahi sana. Asante sana, asante Jenerali, pia tunashukuru.
Asante asante sana kwamba huyu mtu Trump